Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru Mungu asubuhi ya leo kwa sababu ya kunipa uzima na kuniwezesha kuwa mbele yako nikizungumza neno la Mungu ambalo Mungu ameliweka ndani yangu. Siku ya leo nataka kuzungumza kuhusu nguvu ambazo zinakuwa katika maneno unayoyazungumza na kinywa chako. Neno la Mungu linasema katika Methali 12 mstari wa 18 kwamba kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. That means maneno unayozungumza yanaweza kuwa makali, yanaweza kudhuru mtu, yanaweza kujeruhi mtu. So ni vyema kama vile neno la Mungu linavyosema, tuwe na ulimi ambao unaweza kuleta haki na kuleta afya katika maisha yetu. Ulimi unaweza kuleta afya katika maisha yetu. Ukisoma katika Methali 11:9 inasema, evil words destroy one's friends and wise discernment rescues the godly, kwamba maneno mabaya huharibu hata rafiki. Utakapotamka maneno mabaya juu ya mtu, unaharibu yule rafiki yako, unamkosesha yule rafiki yako na unakuwa hauna rafiki tena, maana yale maneno yatamuudhi, yatamvunja moyo. So ni vyema kupractice kuzungumza maneno ambayo yanaweza kuleta amani katika maisha ya watu. Ukisoma Proverbs 15 mstari wa 4 nasema gentle words brings life and health. Maneno yenye uzima hulete afya katika maisha yako, hata katika maisha ya msikilizaji, ama katika maisha ya jirani yako, katika maisha ya ndugu yako. So ni vyema kujiepusha kuzungumza maneno ambayo yanaweza vunja moyo. Ni vyema kuzungumza maneno ambayo yanajenga rafiki yako. Si vyema kuzungumza maneno yanayoweza kuudhi mtu ama kudhalalisha mtu ama kushukisha mtu, kwa sababu neno la Mungu halikubali maneno kama hayo. Ukisoma Proverbs 16 verse 24 nasema kind words are like honey, yani maneno mazuri ni kama asali. Unaweza kuinua kiwango cha mtu kupitia maneno yako, unaweza kuencourage mtu kupitia katika maneno yako, unaweza kutia mtu moyo kupitia kwa maneno yako, na pia unaweza kuvunja mtu moyo kupitia kwa maneno yako. So ninataka kuwahimiza kila mmoja wetu, yale maneno unayozungumza kutoka kwa kinywa chako, wacha yawe maneno ambayo yanaweza jenga mtu, wacha yawe maneno ambayo yanaweza kuencourage mtu, wacha yawe maneno ambayo inaweza kujenga hisia za mtu, wacha maneno ambayo inaweza kuponya moyo wa mtu. Soma pia katika Proverbs 18:21, neno la Mungu linasema death and life are in the power of the tongue and those who love it will eat its fruit. Nasema kwamba mauti na uzima iko katika nguvu ya maneno yako, na utayakulia maneno utakayoyazungumza. So maisha yetu tunayashape na yale maneno tunayoyazungumza. Ukizungumza mabaya juu yako ndio atakao kupata. Ukizungumza mabaya juu ya rafiki yako ndio atakaopata rafiki yako. So na ni vyema kuweza kujengana wenyewe kwa maneno tunayozungumza. Kwa mfano kipindi kama hiki ambacho ni kipindi cha uchaguzi, ni vyema wanasiasa wetu na viongozi wote katika nchi hii kuweza kutem yale maneno wanayoyazungumza, maana yale maneno yanaweza kuleta mgawanyiko katika taifa, yale maneno yanaweza kuleta mgawanyiko katika vijiji, yanaweza kuleta mgawanyiko katika majirani na watu wengine wowote. So maneno yetu yanaweza kuwa sumu na maneno yetu yanaweza kuwa asali. So ningeweza kuhimiza viongozi kwamba ni vyema kuzungumza yale maneno ambayo yanaweza kuleta amani katika nchi yetu. Nikiweka some of the quotes ambazo nimeweka, quote moja hapa ilinenwa na Dalai Lama akasema, the planet does not need more successful people, the planet desperately needs more peacemakers. Kumaanisha dunia yote inahitaji viongozi ambao ni viongozi wa kuleta amani. Haina haja na viongozi wa kutenganisha, haina haja na viongozi wa kuvunja mioyo za watu, ina haja ya viongozi watakaojenga hisia za watu. Hivyo ndivyo neno la Mungu limesema katika ile Methali iliyosoma ya kwanza 12:18 inasema kuna anenaye bila kufikiri kama kuchoma kwa upanga, bali ulimi wa mwenye haki ni afya. So kiongozi yeyote atakapozungumza neno la Mungu lazima azungumze neno ambalo linaweza kuleta uwiano katika wale watu wengine ama katika nchi nzima. Ninapo quote another quote katika Robin, mtu anaitwa Robin Sharma anasema words can inspire and words can destroy, so choose well your words. So wakati unapozungumza, chuja maneno unaoyazungumza. So nataka nikupatie andiko la mwisho ninapotamatisha ujumbe wangu wa siku ya leo katika Proverbs 25:18 inasema telling about others Telling lies about others is as harmful as hitting them with an axe. Narudia tena, telling lies about others is as harmful as hitting them with an axe, wounding them with a sword or shooting them with a sharp arrow. Kunamaanisha kwamba unapozungumza uongo juu ya mwenzako ni kama kumkata na panga, ni kama kumkata na shoka. So maneno yetu yanaweza kuwa ya kukata watu, maneno yetu yanaweza kuwa ya kudhuru watu. So wacha tuchague maneno kila wakati tunayoyazungumza, tuchague maneno ambayo yanaweza kuencourage, bali sio maneno yanaweza kuvunja. Mungu awabariki kwa ujumbe huo mfupi, na Mungu awape maisha mema na uchaguzi wenye amani. Amen, amen, amen.